Mtazamaji wa MbeyaYetu TV, kama unavyoona hapa nyuma yangu kuna watoto ambao wanapata mafunzo ya usalama barabarani kwa siku hii hapa ya leo kutoka maeneo ya Uyole jijini Mbeya. Lakini pia tutapata kuongea na watoto hawa, baadhi ya watoto kutuelezea jinsi ambavyo mafunzo haya yanawaelimisha au wanafaidika nayo vipi.
Kwa jina naitwa Elizabeth Edmund.
Unasoma wapi na darasa la ngapi?
Nasoma shule ya St. Aggrey Primary School na darasa la 7.
Wewe ukiwa kama mwanafunzi, elimu hii umeichukuliaje?
Ni elimu nzuri, ni kwamba inatufanya tuelewe kuhusu sheria za barabarani na nini, na kuhusu hicho kibao unaposema stop go, wakuelekea stop inamaanisha usimame na ili wanafunzi waweze kupita, na kikuwekea go inamaanisha watoto wameshavuka, inabidi na wewe uvuke sasa, inabidi wewe uendelee kutembea. Katika kikundi hiki nimejifunza kuhusu sheria nyingi za barabarani na inatusaidia sana kuto kupata ajali mara kwa mara.
Kwa jina naitwa Abubakar Omari na nasoma St. Aggrey Primary School, ni darasa la 7. Elimu hii imesaidia kupunguza ajali katika barabara hii na pia kuelewa zaidi kuhusu sheria za barabarani.
Kwa hiyo umefaidika nayo elimu hii?
Ndio.
Kwa jina naitwa Shakina Julius Kalomo, nasoma darasa la 7 shule ya St. Aggrey Primary School.
Wewe ukiwa kama mwanafunzi, elimu hii ya usalama barabarani imekusaidia kitu gani?
Imenisaidia kujua sheria za barabarani na imenisaidia kuwanufaisha watu ili wafurahi katika sheria hizi.
Kwa jina naitwa Ernest William Masomola na nasoma shule ya St. Aggrey Primary School darasa la 7. Imesaidia vitu vingi na pia imepunguza wanafunzi kugongwa, wanavuka salama na hata wananchi wengine wanavuka salama, imepunguza ajali za barabarani.
Kwa hiyo umefaidika nayo elimu hii?
Ndiyo.
Mtazamaji wa MbeyaYetu TV, ukiwa umetoka kuwasikiliza wanafunzi wa St. Aggrey Primary Secondary School, lakini pia nakutana na mwalimu hapa. Mwalimu, jina lako?
Jina langu naitwa Mwalimu George B. Joseph, fundisha St. Aggrey Pre and Primary School.
Wewe ukiwa kama mwalimu, elimu hii ambayo inatolewa kwa wanafunzi wa St. Aggrey unaichukuliaje?
Kwa kweli ni elimu nzuri ambayo kwanza imetusaidia sisi walimu tunaokuwepo zamu, imetupa uwezo wa watoto kuvuka vizuri, kwa sababu bila hivi vibao huwa tunahangaika sana kuvusha watoto, na pia huwa kuna ajali nyingi zinatokea. Kuna watoto huwa wanaingia ndani ya barabara tukiwa tumesimamisha pembeni, lakini magari yanakuwa mwendo kasi. Kwa hiyo imetusaidia sana.
Na wewe ukiwa kama mwalimu na wanafunzi wanakuambia wamefaidika kitu gani katika elimu hii ya usalama barabarani?
Kwa kweli wanafunzi walichofaidika, kwanza wameepuka na ajali zisizo za lazima. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho kimewasaidia wanafunzi kwa hapa St. Aggrey Primary School, pia na shule zingine pia, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanatokea pande za huku nyuma ya St. Aggrey Primary School wanavuka kwenda shule zingine pia, na jamii pia inayotuzunguka hapa huwa wanavuka. Kwa hiyo ni msaada mkubwa sana kwa hii elimu ambayo imetolewa hapa.
Mtazamaji wa MbeyaYetu TV, nakutana na kamanda wa kikosi cha usalama barabarani wilaya ya Mbeya, naye atatueleza ni kwa nini wameamua kutoa elimu hii ya usalama barabarani kwa wanafunzi tofauti tofauti katika mkoa huu wa Mbeya na wilaya zake.
Mimi naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Malege Emmanuel Kilakala ambaye ni kamanda wa usalama barabarani wilaya Mbeya na kaimu kamanda wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya.
Unaweza ukatuelezea ni kwa nini mmeamua kutoa elimu hii kwa wanafunzi hawa?
Actually yani kimsingi tunadhani yani kwamba elimu bora huanzia chini. Kwa hiyo tunapoanzia na hawa vijana ambao wako kwenye shule za msingi, sekondari, ni bora zaidi tukasambaza hii elimu ili kudhibiti ajali za usalama barabarani. Hii ni njia kuu ukianzia Iringa, Mbeya mpaka Tunduma. Kwa sababu ndio njia pekee magari yote yanapita hapa. Alafu pembeni ya hizi barabara kunakuwa kuna shule na wafanyabiashara na nini. Sasa tumeangalia sehemu ambazo kwenye mashule wanafunzi wanapata shida kuvuka. Kwa maana hiyo tukaona jinsi ya kuwaokoa wasipate ajali na nini. Hatupo muda wote kwenye barabara au kwenye maeneo ambayo wao wanavukia. Kwa hiyo imebidi tubuni plani ya kuweza kuwasaidia sasa. Tuwafundishe wanafunzi wao, hata kama sisi hatupo, basi wao kwa wao wanaweza wakasaidiana katika kuvushana barabarani.
Kutokana sana hii elimu, nini wito wako haswa kwa madereva?
Hapo kuna changamoto kwa sababu madereva wengi tunavyoangalia ni kwamba hawatii kanuni, sheria na taratibu za hivi vivuko. Ndio maana sasa imebidi sisi tuingilie. Madereva wengi ni wazembe, na hata sheria inaelekeza wazi kwamba unapokaribia kwenye kivuko, yani zebra crossing, at least 5 meters before nani ya kuapproach ile zebra unatakiwa usimame, especially unapobaini kwamba kuna watu wamesimama pembeni lakini wao hawatii. Sasa sisi hatupo kwenye vivuko vyote, hiyo ni kuvunja sheria, na sisi kwa sababu tunasimamia sheria, kama tunawakuta kwenye maeneo kama hayo hawatekelezi yale yanayowapasa, basi tunachukua hatua.
Mtazamaji wa MbeyaYetu TV, leo tulikuwa maeneo ya Uyole, shule ya St. Agnes Pre-Primary Primary and Secondary School. Tulikuwa tukiwaangalia jinsi wanafunzi ambavyo wakipata mafunzo ya usalama barabarani, lakini pia umepata kumsikiliza mwalimu, pia alikuwa na yake ambayo aliyaongea kuhusiana na elimu hiyo hiyo ya barabarani. Lakini pia mwishoni umepata kumsikiliza kamanda wa polisi wa usalama barabarani wilaya ya Mbeya akizungumzia jinsi wanafunzi hawa wanavyopata elimu hiyo pamoja na changamoto za madereva tofauti tofauti. Nikiripoti kutoka maeneo haya katika shule ya St. Agnes, langu jina naitwa Hadija Bwera wa Mbeya Yetu TV.